Wa eneo la Mlima Kenya hapo kesho unatarajiwa kuongeza mbwembwe katika swala la urithi wake Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alichaguliwa kuwa kiongozi wa jamii ya Wakikuyu katika siasa, anatarajiwa kutoa mwelekeo wa jamii hiyo katika siasa za uchaguzi mkuu. Kabla ya mkutano huo unaotarajiwa hapo kesho, wapenzi wa siasa wanangoja kusikia wosia wa Rais Kenyatta na pia kuona iwapo rais huyo bado ana ushawishi wowote katika eneo la Mlima Kenya.
Takriban wiki 2 iliyopita, Rais Kenyatta alijitokeza wazi na kusema kuwa atajitosa katika ulingo wa siasa, huku wengi wakimtarajia kuanza kumpigia debe mshiriki wake wa Sheikh Raila Odinga hadharani.
Kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu si sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia.
Akimpiga jeki Odinga aliyekuwa mhasimu wake mkuu miaka 4 iliyopita, Uhuru atataka kuzidi kupangua mipango ya naibu rais wake William Ruto ambaye amepata uungwaji mkono na wanasiasa wengi katika eneo hilo la Mlima Kenya licha ya kukosa msaada wa rais.
Na mimi nataka niseme hivi, hata ile rais alisema ya kwamba atapata nafasi yake ya miaka 10 na nafasi ya miaka 10 ya William Ruto. Hiyo ni maneno sikumuuliza rais, na sitaki mtu amsumbue rais kwamba alisema. Hiyo ni maneno ilisemekana wakati huo, na sisi wote ni watu wazima. Tuachane na hiyo maneno, kwa sababu mimi haikukuwa deni nilimuuliza rais, na sikumwambia aseme, ni yeye kwa hiari yake alisema wakati huo.
Basi mkutano wa kesho na viongozi wakuu wa eneo la Mlima Kenya umeonekana kama fursa maalum yake rais kujieleza kama kiongozi wa siasa za eneo la Mlima Kenya, jukumu alilopatiwa takriban miaka 10 iliyopita katika mkutano mwingine katika kaunti ya Murang'a.
1962 Jomo Kenyatta.
Mkutano wa kesho unatarajiwa kufanyika katika ikulu ya rais katika mji wa Sagana, kaunti ya Nyeri, ikulu ambayo imetumiwa hapo awali na Rais Kenyatta kuwaleta pamoja wawakilishi wodi wa eneo la Mlima Kenya ili kupitisha mswada wa BBI. Basi swala la kuitaka jamii ya Mlima Kenya kumuunga mkono Bwana Odinga kuwa rais ni swala ambalo mapokezi yake yatabainisha vilivyo ushawishi alio nao Rais Kenyatta. Calvin Kodalo, Look Up TV.